Kwa jina naitwa Joseph Pascal Lima. Nilikuja usiku, nisikia taarifa watu wananiita usiku. Nikaamka, akasikia mayowe, nikaamka kwamba kuna tatizo huko, njooni muone. Nilipotoka pale basi nikimbia nikaja mpaka hapa, nikakuta kuna mtu ambaye ni mzee Mpili. Kuta kwamba amedumbukizwa kwenye shimo, ashamvua kwenye shimo, mdao alikuwa anamnawisha. Basi pale walimnawisha, walipomaliza kumnawisha, kumbadilisha nguo, tukampakia kwenye gari la jirani, tukaondoka naye, tukaenda naye mkoani. Tulipofika mkoani pale walimtibia tibia pale kidogo, alipata huduma. Baada ya hapo ikaonekana huduma pale anatakiwa akapewa pale rufaa kwamba tumpeleke Tumbi. Basi tukatoka pale tukaenda tuliondoka pale tukapanda kwenye mpresi tukaondoka naye Tumbi pamoja na mwanae. Tulipofika Tumbi tulipokelewa pale, wakasema huyu mzee anaonekana na matatizo ya kichwa, kwamba amedondokea matatizo ya kichwa, kwa anatakiwa atafutwe 200,000 apimwe ili achekiwe kichwa.
Jina lako usahau kumtuma. Pale mtume message.
Naitwa John Manda. Jirani yangu alikuja kuniamsha kwamba kumetokea shida, mzee Mpili katumbukizwa chooni na taka la mavi. Mimi nikaamka, afu nikaenda kwa wenzangu kuambia, jamani, huku kuna shida, mzee katumbukizwa. Nilipofika kwenye tukio, ikawa watu wengi kidogo, kwa sababu tulijiandaa kwa tukio hilo, tukalione sababu alipotuambia kama kuna shida. Basi vijana akaenda chini, mzee akamkuta kweli yuko chini ya choo ambacho futi yake ni 12. Maana mzee kweli anateseka, akamtoa. Baadaye akamuuliza mtoto wake mkubwa, alimzabu nani? Asema Roja, mara mbili Roja.
Msukuru, mwenyekiti wa mtaa Mweza, kata ya Maimoja, Kibaha Pwani. Tunasikitika mwananchi wetu wa mtaa wetu kuondoka duniani baada ya kugombana na mtoto wake.
Jina naitwa Moshi Uladi, kakangu mtoto wa babangu mkubwa. Mimi ndio familia ya huyu mzee Hamisi. Taarifa nilizipata, sikuwepo kwenye tukio, ila baada ya kupigiwa simu nikaambiwa kwamba kakako kuna tukio limetokea huku, mtoto wake ambaye ndo huyo anaitwa Rajabu amempiga na kitu kizito ambacho hatukijui ni kipigo cha aina gani, ila amepigwa, amepelekwa hospitali. Nilitoka nikakimbilia hospitali, kwenda kweli nikakuta ndio hali hiyo. Aliyekuja kumgundua pale kwenye ile shimo ni mwanaye mwingine ambaye kwamba alikuja kumtembelea baba yake, kwa mujibu wa taarifa alivyonielekeza.
1 mwezi wa 7 mwaka 2025 majira ya saa 6 usiku katika mtaa huo wa Muheza hapa wilayani Kibaha, mtuhumiwa alisikika akimshambulia baba yake mzazi kwa kumpiga kwa mateke, lakini pamoja na vitu vingine katika nyumba yao ambao wanaishi pamoja hapo mtaa wa Muheza. Katika kumshambulia huko, kijana huyu pasi na kuwa na huruma yoyote, baada ya kumwona mzee wake amezidiwa kutokana na kipigo, alimchukua akamburuza na kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo ambalo lilikuwa linatumika. Majirani kwa kuwa walikuwa wakisikia purukushani hizo kwa jirani yao, walipoona kimya kimetawala kwa muda, kwa maana baada ya saa 6 saa 7 jirani wakatoka wakiwa na hisia tofauti kwamba awali tulisikia vurugu na kipigo na mzee akilalamika. Kwa walipotoka na kufuatilia ndipo wakagundua mburuziko kwenye shimo hiyo. Kwa jitihada za majirani zilifanyika. Mzee huyu ilipofika tarehe 16 mwezi wa 7 majira ya saa 11 alfajiri, mzee huyu alifariki dunia akiwa anaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Mloganzila huko Muhimbili. Lakini chanzo cha tukio hili, kwa nini kijana huyo miaka 23 aliweza kumshambulia baba yake tena katika usiku mkubwa kama huo? Pamoja na uchunguzi ambao unaendelea, lakini taarifa za awali imebainika, kwanza ni utumiaji wa Madawa ya kulevya. Lakini kama hilo halitoshi, kulikuwa kuna tamaa ya kujipatia fedha, mali, kujipatia mali.